Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalizi na sahaba kiram na Waislamu wote wakajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ahbaba Rasulil Karim, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala was-sam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dhunubun la tamut. Takumbushana leo ndugu zangu Waislamu kwenye kisomo chetu, unwani yake madhambi yasiyokufa, dhambi zisizokufa. Hal yuqalu ibadallah, hivi inawezekana ndugu zangu, inaingia akilini kwa kweli, an yamuta al-insanu wala tamutu sayiatuhu? Yawezekanaje watu wa Allah akafa mja kisha madhambi yake yasifi? Hal yuqalu ibadallah, hivi kweli inaingia akilini an yakhruja al-insanu min hadhihi dunya, mwanadamu atoke katika dunia hii, wala tazalu sayiatuhu tusabbu fawqa qabrihi sabban, akawe baada ya kufa na kuingizwa kaburini. Yawezekanaje ndugu zangu, inaingia akilini kweli madhambi yake yasifi, bali akabaki yanamiminika juu ya kaburi yake, yanaandikwa ndani ya kitabu chake ukweli wa Aljawabu naam ya ibadallah, jibu ni kwamba ndiyo, inawezekana waja wa Allah. Fakama anna hunaka hasanatun jariyatun, kama vile tunavyoelewa na tumezoea kila mara ya kwamba kuna mema yenye kuendelea, kwa lugha nyepesi sadaqatun jaria, sadaka za kuendelea, tunachukulia hapo ni mema yenye kuendelea, kama vile yalivyo mema yenye kuendelea. Fa inna hunaka sayiatun jariyat, vivyo hivyo ndio waja wa Allah, yako mabaya yenye kuendelea baada mauti linsan, baada ya mwanadamu kufa. Watuktabu ala sahibiha, na yakaandikwa katika daftari ya mwenye nayo, wa huwa fi qabrihi, hali ya kuwa yeye amelala ndani ya kaburi tayari. Sayiatun mustamirratun mutawasilatun la tatawaqafu abadan. Mabaya ndugu zangu Waislamu, maovu ambayo mja aliacha baada ya kufa hayakukatika, hayakukoma, bali yakaendelea. Ukweli wa kuendelea hayasimami, yanaandikwa ndani ya kitabu cha yule tayari ameshaingia kaburini. Fikiria hilo suala ndugu zangu Waislamu. Bal innaha ibadallah, bali waja wa Allah, mbaya nyingine tatadhaafu bimururi alayami wallayal, madhambi baada ya mtu kuingia kaburini, madhambi yake yanakwenda yanaongezeka. Yeye yuko kaburini amelala, madhambi yake yanakwenda yanaongezeka, zinavyoongezeka yanavyoongezeka masiku na mausiku, madhambi yanakwenda yanaongezeka. Wa huwa mahbusun fi qabrihi, wakati huyo mwanadamu yuko mahbusu, amefungwa ndani ya kaburi yake. La yastati'u an yuqifaha, hana tena uwezo wa kusema atarudi duniani yaziwie yale madhambi yasiendelee. Qala al-Imamu Shatibi rahimahullah, Al-Imamu Shatibi mmoja katika salafuna saleh wema waliotangulia, anasema tuba liman mata wa matat ma'ahu dhunubuhu, kwamba afadhali kwa yule ambaye amekufa kisha akafa akajikuta amekwenda na madhambi yake. Afadhali Waislamu, afadhali ameondoka amekwenda na madhambi yake yote kabisa. Walwailu thumma alwail, na tahadhari, hatari zidi ya hatari, liman mata walam tamut dhunubuhu. Lakini hatari mbaya ndugu zangu Waislamu ni kwa yule ambaye kafa ila madhambi yake hayakufa. Ifate vizuri, inna nnasa yanqasimuna ba'da mautihim ila thalathati aqsamin. Ndugu zangu Waislamu, kila waliokufa, wenye kufa wote wamegawanyika sehemu tatu. Fata vizuri ndugu yangu Muislamu, ili ufikirie siku na wewe utalala utakuwa katika kundi gani. Qismun, kundi la kwanza ndugu zangu, idha mata, ni katika wale ambao mmoja wao akifa, matat hasanatuhu wa sayiatuhu, anakufa yeye na mazuri yake yanakufa, hakuna tena kuandikiwa mengine mazuri, na mabaya yake yanakufa, hakuna kuandikiwa mabaya. Amekwenda huyo ndugu zangu Waislamu. Huwa hadha sinfun, sehemu hii ndugu zangu, huwa alladhi yatruku la yatruku atharan wala dhikran tayyiban la min khairin au sharrin. Kundi hili la mwanzo ndugu zangu ndio wale ambao mtu anakufa hakuacha athari yoyote duniani, hakuacha utajo wowote duniani, sio katika kheri wala katika mabaya. Natoa mfano pamoja na kuwa muda unaniacha ndugu zangu mapema. Mtu ambaye alikuwa anasali vipindi vitano, akifa tu swala yake imesimama, hatopataga tena muda wa kusali kaburini miaka yote atakayelazwa kule kaburini, bi maana amekufa na mema yake amekufa. Na mwingine amekufa na katika hili kundi la mwanzo, mwenye kafa na yakafa mabaya yake, alikuwa mtu ana utesi, alikuwa mtu ni mwizi, akifa na mabaya yake anakwenda nayo, Haandikiwi tena dhambi kwamba ameenda kuiba au ameteka na kisha kuwa kaburini. Kwa hivyo huyu ameondoka na mambo yake yote yamekwenda, hakuacha athari ya mazuri wala mabaya huko ya kumkabili huko. Hilo ndugu zangu Waislamu ni kundi la kwanza. Walqismu thani, ama kundi la pili, fahuwa qismun, ni wale miongoni mwa wale ambao idha mata, mmoja wao akifa, tastamiru hasanatuhu ba'da mautihi wa tamutu sayiatuhu ba'da mautihi. Kundi la pili ndugu zangu Waislamu ni wale miongoni mwa wale ambao akifa tu mazuri yake aliyoyaacha yanaendelea, amelazwa kaburini, kila siku anaamshwa, ule msikiti ulijenga kwa kuwa wanasali wanaandika thawabu, yale madrasa, yale masomo ya Qur'an ulifundisha watoto wanaendelea wanaandika thawabu, kesha kufa lakini mazuri yake bado yanaendelea. Lakini huyu huyu katika hili kundi la pili, watamutu sayiatuhu, baada ya yeye kufa na mabaya yake yote anakufa, hakuna athari mbaya ambayo ameiacha nyuma yake baada mautihi. Fakun raaka Allah mimman idha mata matat sayiatuhu wastamarat hasanatuhu. Wasia wangu naihusia nafsi yangu na nakuhusia ndugu yangu Muislamu, pambana uwe katika hili kundi la pili, miongoni mwa wale ambao akifa mazuri yake yanaendelea na madhambi yake yanakufa, hakwenda nayo, hana balaa ya kumfuata huko nyuma. Alqismu thalith, ama kundi la tatu ndugu zangu Waislamu, wa huwa qismun, ni lile kundi ambalo idha mata, anapokufa mmoja wao, matat hasanatuhu wala tamutu sayiatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kundi la tatu ndugu zangu ni miongoni mwa wale ambao akifa mazuri yake yanakufa, hakuna alichoacha huku nyuma, eti ataandikiwa thawabu baada ya kifo chake. Lakini mbaya zaidi, maasi yake aliyoyaacha duniani bado yangali
Hai amelazwa kaburini, bado anaandikiwa madhambi kwa yale ambayo aliacha.
bado anaandikiwa madhambi kwa yale ambayo aliyoyaacha. Allah anakuambiaje ndani ya kitabu chetu kitukufu?
Allah anatuambiaje ndani ya kitabu chetu kitukufu?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna nahnu nuhyil mauta
Wa naktubu ma qaddamu
wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sikiliza, Allah analitoa tangazo la kutisha ndugu zangu, inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi, dhakara jalla jalaluhu fi hadhihi alaya, katika aya hii ndugu zangu Allah ametutajia arba'ata ashya, mambo manne. Al-awwal annahu yuhyi al-mauta muakkidan mutakalliman an nafsihi bi sighati at-ta'dhima. Allah jambo la kwanza anatutangazia katika aya hii kwamba yeye ndiye mwenye uwezo wa kuwafufua waliokufa. Usijidanganyi eti kwamba mtu akifa basi mambo yake yamekwisha. Siku ya ufufuo ipo na itatawaliwa na Allah pekee. Amejizungumza katika lugha ya heshima, hakika sisi. Hilo ni la kwanza. Wafanya ama jambo la pili, annahu yaktubu ma qaddamu fi dunya, kwamba yeye Allah anayaandika yote wanadamu walioyatanguliza hapa duniani, anayaandika yote walioyatenda. Wajifanye kama umesahau, wajifanye kama hauhusiki, lakini kitabu chako kipo, unayofanya makubwa na madogo yote yameandikwa. Allah anatangaza hilo. Na jambo la tatu, annahu yaktubu atharahum, na hapa ndio tunakusudia jambo la tatu. Allah anatangaza ya kwamba anaandika na athari walizoziacha wanadamu. Sawa, umeacha
athari nzuri, unakwenda utaikuta huko mbele, athari
unakwenda na utaikuta, na au umeacha athari mbaya utapambana nayo huko mbele. Na la
na hii Allah anasema annahu ahsa kulla shay'in fi imamin mubin, ay fi kitabin bayyin wadihin, amehifadhi kila kitu katika kitabu kilichokuwa wazi chenye kubainisha kila kitu.
kulla shay'in fi imamin mubin kitabin bayinin wadihin, amehifadhi kila kitu, kitabu kilichokuwa wazi. Waislamu,
Watukufu wa Islamu,
athari Baada ya wewe kufa ni suala muhimu sana la mwanadamu kufikiria. Isma'u ra'akumullah ila hadhihi almithali alladhi darabahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ashabihi. Fata vizuri, hadithi inatisha ndugu zangu Waislamu, ambayo mfano Mtume anawapigia anawaeleza maswahaba zake katika hadithi akhraja al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Hadithi imepokea al-Imam Bukhari na kadhalika na Muslim kutoka kwa sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud, Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, anatuambia mjumbe wa Allah alisema, sikiliza maneno, la tuqtalu nafsun dhulma, haiuliwi nafsi yoyote ile kwa dhulma, illa kana ala ibni adama al-awwali kiflun min damiha, fala ilaha illa Allah, kwamba haiuliwi nafsi yoyote ile kwa dhulma hapa duniani isipokuwa kwa mwanadamu mtoto wa Adamu wa kwanza, na yeye anakuwa na fungo. Fata vizuri maneno ya Mtume, kila mwenye kuua hapa duniani anapata dhambi zake za kuua, na kwa mtoto wa kwanza wa Adam ambaye ni Qabil, kwa lugha yenu namuita Kaini, alivyomuua ndugu yake Habil, alivyomuua Abedi, ile damu iliyomwagika kwa mara ya kwanza duniani, kila mwenye kuua hivi sasa kwa dhulma anapata dhambi zake, na mwanzilishi wa hicho kitendo cha mauaji na yeye anaandikiwa dhambi. Fala ilaha illa Allah. Kwa kuwa tu nchi yetu hii ya Burundi, nafsi ngapi zimeshauliwa kwa dhulma? Ni wangapi? Chukua Kongo, chukua ulimwenguni, vita ya kwanza ya ulimwengu, vita ya pili na mavita yote yenye kuendelea, kila anayeuliwa kwa dhulma, yule aliyemuua na dhambi zake za kuua, na kisha panafungwa inakwenda kwa ule mwanzilishi aliyeanza ili jambo la mauaji. Jichunge ndugu yangu Muislamu na kuanzisha jambo la balaa. Jichunge ndugu yangu Muislamu na kuanzisha jambo la balaa. Akhraja al-Imamu Muslim wa Ahmad. Al-Imamu Muslim katupokelea nyingine hadithi kadhalika na Imamu Ahmad min hadithi Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jariri mtoto wa Abdullah, radhi za Allah ziwe juu lake, anatuambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu lake, man sanna fil islami sunnatan hasanatan. Fata vizuri ya maneno, atakayeanzisha katika Uislamu sunna iliyokuwa nzuri, falahu ajruha, anao ujira wa sunna hiyo ambayo ameanzisha, wa ajru man amila biha ba'dahu, na atapata ujira wa kila atakayeitekeleza, atakayeweka katika matendo hiyo sunna hata baada ya ule mwanzilishi kufa, na yeye atakuwa na ujira. Na hapa watu wa bid'a lazima tuwaweke sawasawa, ambao wanaitumia hii hadithi kwa kuanzisha maulid ya kwamba ni sunna iliyokuwa nzuri, kwa kufanya mambo ya madhikri ya kwamba ni sunna zilizokuwa nzuri, au mahitma ya kwamba ni sunna zilizokuwa nzuri. Tunawaambia hii hadithi haijakusudia hivyo. Walikuja watu kutoka Mudhar, watu wa Mudhar walikuja ni mafakiri wa hali ya juu, wakaingia katika mji wa Madina. Mtume alivyoona machozi yanamlenga, akaingia ndani, akatoka, akawatangazia maswahaba wa ndugu zetu wanahitaji msaada. Ikawa kila mmoja anaingia ndani, analeta nguo, analeta nini. Ndiye Mtume akayasema haya maneno kuonyesha ule wa kwanza aliyeanza kuingia ndani kwenda kuleta nguo, yeye watakaokuja nyuma yake anapata thawabu zake, na wale wanapata thawabu zao, na kwa kuwa wamekuja nyuma yake thawabu za nyuma yake wote anaandikiwa. Sio kuzua katika dini jambo lipya, la. Kisha Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akaendelea anasema, waman sanna fil islami sunnatan sayyi'an, na hapa ndio kisomo chetu, na atakayeanzisha katika Uislamu sunna mbaya, akaanzisha katika Uislamu sunna mbaya, kana alaihi wizruha, huyo anapata madhambi yake, wa wizru man amila biha min ba'dihi, na atapata dhambi za kila atakayelifanya lile jambo alilolianzisha baada ya yeye kufa. Amelazwa kaburini, lakini dhambi zake bado ziko hai, zinaendelea kuandikwa ndani ya kitabu. Min ghairi an yankusa Min auzarihi shay'a shay, bila kupunguziwa chochote katika madhambi. Tazama ndugu zangu Waislamu, mtanifahamu vizuri katika hotuba yetu ibadallah. Takhayal fi dhalika alyawm alazim, hebu vuta itapofika ile siku nzito, siku ya Kiyama. Yaamuru rabbu malaikatahu binashri dawawin. Allah tabaraka wa taala, sote tumekusanyika kwenye uwanja wa uadilifu, hakuna atakayekwepa hiyo siku, hakuna cha utoto wa mjini, hakuna cha mchoma kichwa, sote uchi mbele ya Allah kwenye mahakama ya uadilifu. Allah anaamrisha malaika, haya gaweni sasa, kila mtu mpeni kitabu chake cha yale uliyoyafanya na yale niliyoyafanya. Amri inatoka, amri inatoka, malaika wanaanza kugawa vitabu. Allah anatangaza ndani ya kitabu chake, anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa wudi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma lihadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Wa wudia alkitab, vitawekwa mbele ya macho ya watu, kila mtu kitabu chake, yale uliyoyafanya ukayasahau, ukawaza kwamba na mbinguni yamesahaulika. La, kitabu kitawekwa hapo ndugu zangu, kila mtu apewe cha kwake. Mwanadamu utawaona waovu, mtu anatetemeka, mushfiqina mimma fihi, anatetemeka maana anajua aliyoyafanya katika ardhi hii. Yaumaidhin yatafakkaru linsan, atakumbuka mwanadamu ile siku alizini, aliiba, alipuuza swala, mambo yote ya ufidhuli utayakumbuka. Mwanadamu anafunua sa kitabu, anashangaa, anamwambia Allah, mali hadha alkitabu, mola wangu kitabu gani hichi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa asaha, hakikuacha mambo madogo au makubwa, yote yameandikwa. Wawajadu ma amilu hadira, watakuta yote waliyotenda yamehudhurishwa ndani ya kitabu hicho, na Allah hatomdhulumu mwanadamu kwa chochote. Lakini kitu kitachomshitua mwanadamu, anafunua ukurasa, anaziona dhambi zingine ambazo alikufa hakuzifanya. Anasema, Mola wangu, pamoja na kuwa nina madhambi, lakini sio kama vile hivi, mbona madhambi ni mengi? Hebu jiulize, umezua jambo hivi, umelifanya jambo hivi, linaendelea mpaka siku ya kiyama. Wewe unakufa 2000 sijui 20 na ngapi, unaondoka, lakini mpaka mwaka wa 4000 bado dhambi zinaandikwa ndani ya kitabu. Jichunge ndugu zangu, twende taratibu, tutaelewa kisomo chetu ndugu zangu. Hapo ndugu zangu, wadhalika alyawm yatafajau linsanu bisayiatihi azimatin, hapo ndo mwanadamu atashtuka, anapigwa surprise ya madhambi yake. Wingi wa madhambi yanamshangaza. Lam yakun yaamaluha, alikuwa kuyafanya hayajui, fi dunia wala duniani hayajui. Wama amilaha huwa binafsihi wala basharaha biyadihi, hakupata kuyafanya, hakupata kuyagusa kwa mkono wake. Lakinaha kutibat alaihi sayiatun kaljibali ladham, lakini yameandikwa madhambi kama vile mlima kabambi, yamejaa ndani ya kitabu chake. Fayaqulu ya rabbi, mwanadamu anataka kufanya ujanja, atasema mola wangu, aina atat hadhihi sayiat, Allah, mbona mimi naona madhambi ni mengi, mimi sikufanyaga haya hivi. Ni kweli nakiri mimi nilifanya makosa, lakini sikufikia hichi kiwango. Haya yametoka wapi haya? Sayuqalu, hapo sasa ataambiwa hiya bitilka al-ughniya, hii ndio ile miziki ambayo ulipata siku moja kurekodi ukaposti ukaweka kwenye internet, mpaka siku ya Kiyama vitaondoka. Ndugu yangu Muislamu, waimba kaswida za kaswida, miziki wanaposti mle ndani, wacheza filamu Wengine filamu na vijana wa Kiislamu wameingia hemo, mabinti wa Kiislamu wameingia hemo, wanacheza filamu za ngono, zimewekwa zote hizo mpaka siku ya Kiyama, kila wakiitazama, kila wakiitazama mpaka mtu wa mwisho Kiyama, bado dhambi zinaandikwa. Watu wa Allah ataambia haya ndio yale ambayo uliyofanya huko duniani, uliyafanya wewe mwenyewe kwa mikono yako. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu Waislamu, ametuwekea wazi haya maneno waja wa Allah, ili kila mmoja atanabahi. Leo ni wangapi? Hebu tazama mfano wa karibu, tunao waimbaji wa zama zangu mimi, hapana zama zenu, wa zama zangu mimi ambao nimekutana nao labda wengine mwishoni mwishoni, lakini mpaka leo nyimbo zao hata kwenye redio ya nchi yetu Burundi zinasikilizika. Hayo ni sayiatun mustamirat, sayiatun jariyat, ni mabaya yenye kuendelea hayo watu wa Allah, wakina Bob Marley the Wailers, wakina Peter Tosh, wakina Eddie Grant, wakina nani, wale wote zimeandikwa humo, wakina Michael Jackson, vimeandikwa kila siku. Ukipitishwa mziki inaandikwa, na wewe ule mwimbo wako ulioutunga au ulijifanya msanii. Leo tunao vijana wengi wa Kiislamu ameshindwa kufanya kazi, anakimbilia kwenye internet, mambo yake mle ni vichekesho tu. Na Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ametukataza, na hao ndio Waislamu wengi, na hii ni makafiri wanaitumia fursa nzuri ya kuvuruga imani za Waislamu. Nabii amekataza, wala tukthiru dhahik, msizidishi sana kuchekacheka, fa inna kathrata dhahik tumitu alqalb, jambo la kuchekacheka sana linaua roho, linaondoa uoga, linaondoa heshima ya Allah. Leo unamkuta mtu barabarani yuko anacheka mwenyewe, mwanamama nyumbani kwake amekaa yuko anacheka, ni vichekesho. Na wako vijana wa Kiislamu anajigeuza, wallahi, anajipodoa, anavaa nguo za wanawake, anasuka meshe, anapaka wanja, anageuza sauti, anageuza mwendo. Hii video hii itatizamwa mpaka siku ya Kiyama, na wewe umeshalazwa kaburini, mahbusun fi qabrik, umefungwa katika kaburi yako, hauna namna ya kutoka. Unasema wallahi, ningekuwa na uwezo wa kurudi ningeenda kuambia ile jamani, waifute. Haifuti ndugu zangu, inabaki mpaka siku ya Kiyama. Ni wangapi leo katika vijana ambao wamejigeuza wanaume, wamejigeuza wanawake, wanawake wamejigeuza wanaume, na wote wanakimbia, wanaweka kwenye mitandao, yamehifadhika. Bali wengine wamejigeuza kabisa, mtu anajigeuza ni shetani, ana shetani, shetani kabisa, anaposti, unaiposti mpaka siku ya Kiyama hiyo utalazwa kaburini mpaka siku utafufuliwa kwenye mahakama ya uadilifu mbele ya Allah. Anta shaitan, wewe ni shaitani. Almubtadiuna, watu wa bid'a ambao leo chungeni sana masomo, sio kuacha watoto tu wameenda kwa masomo. Fuatilia walimu wengi sana wanaochukua watoto wadogo wanawapeleka, wanawagawia majuzu, wewe soma hii sura. Ukiona mwalimu ameanza hiyo tabia, waondoe watoto wako haraka. Anawafunza shirki huyu, anawafunza bid'a. Ni wangapi leo wamefunzana ibada ya kukohoa tu, hoa hoa hoa. Haya ambaye wanapost imeingia kwenye mitandao, mliona ile itabaki mpaka siku ya Kiyama. Wenye nayo wamekufa, lakini adhunub mustamirat jariyat, madhambi bado tu yanaendelea. Ndugu zangu Waislamu, tuwe makini waja wa Allah, tuwe makini ndugu zangu Waislamu. Ni mangapi ambao watu leo wanaposti bila kuwa na uoga? Na wako wengi vijana wa Kiislamu wameitumia fursa hiyo kudhalilisha Uislamu. Yanaandikwa, wanacheza filamu fasi ya mfumu, wanamweka ni shekhe amevaa kanzu na kilemba, ili kuwatangazia Wakristo kwamba Waislamu ndio wenye kazi hii. Waislamu wanacheza filamu, wanaudhalilisha Uislamu. Hiyo inahifadhiwa mpaka siku ya Kiyama, utalazwa kaburi, kila ikitizamwa muda wote iko kwenye mtandao, utaandikiwa madhambi. Ndio utashangaa siku ya Kiyama madhambi yamekujaa, hujui utanusurikaje. Ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah, ni wangapi leo walianzisha ligala za ludo? Ni wangapi leo Mtu ameanzisha lendo mwanzilishi na wanagawa maposto, huyu ni president, huyu sijui ni nani. Naam, hivyo vyeo mnajipa hivyo mpaka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mustamirat jariyat itaendelea. Watu wameanzisha maligala ya ludo, kamare, ludo, sijui dame, kisoro, karata, ligala kabisa, na timu zimeandaliwa kabisa, na nyumba inajengwa usiku, wamefanya installation hapo, matana, kila kitu, wameanzisha hilo jambo. Yani wenye hata wakifa watoto wanakuja huku nyuma wanaendelesha kile kitu. Haya yatakukuta kaburini, hata baada yako wewe ulishakufa, umelazwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi ndugu zangu Waislamu leo vijana wa Kiislamu anachukua watoto wadogo, anaunda timu ya mpira, anawaanzisha kuwazoeza kuvaa uchi, wanavaa makaptula, yeye ndiye eti ni kocha, anawafundisha, ana watu timu. Tizama mfano mdogo, Allahu akbar, timu ya Arsenal ile ya Uingereza imeanza mwaka wa 1886, 1886 ndio imeanza. Hebu fikiria mwanzilishi wa ile timu mpaka leo imeanzishwa na kiwanda cha silaha ya mfalme, mpaka leo bado iko na bado inaendelea na inazaa mwingine timu pembeni. Pesa yote inayotolewa, kila kinachofanyika, mwanzilishi wa hilo jambo. Na wewe ambao umeanzisha kwa kitu kako, umeanzisha hiyo timu yako, elewa ya kwamba yatakukuta huko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah jalla jalalu anasemaje ndugu zangu Waislamu? Katika surati Nahli aya ya 25 Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama, watafuka watu na milima ya dhambi. Mtu anashangaa, mimi sikufanyaje? Mwambia wewe ndio ulilifanya, ulilianzisha ukaondoka, waliokuja nyuma yako wote ni makundi mangapi walianzisha? Sijui wakina mama huko Kigodoro, sijui namba ngapi. Sheikh wangu Sheikh Masudi kila siku anazungumza yale yote yanayoanzisha yale ya kadiri yanavyoendelea, hata ukishakufa utayakuta huko mbele. Allah anasema liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama, wataambiwa yeye ndivyo ilivyo, lazima mbebe madhambi yenu yote kamilifu hiyo siku ya Kiyama, sio hayo tu ya kwenu. Wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmi, na mizigo na madhambi ya wale mliopoteza bila kuwa na ujuzi. Watu wanakusanyika kwenye hafla ya maulidi, wanabamizwa bamizwa bamizwa na wanaendelea. Wale viongozi wanakufa, hawa ambao wamebaki, kila watavyoendelea wanapata dhambi zao za uzushi na zingine fungu linakwenda kwa wale waanzilishi. Wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmi, Allah anasema ala, sikilizeni, saa ma yazirun, ni mzigo mbaya sana watakaobeba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim wa huwa albarrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mara nyingine. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam.
Wakati haunikubalie ndugu zangu Waislamu, wasia wangu ambao ninayohusia nafsi yangu na ninakuhusia na wewe, pigana ndugu yangu Muislamu. Kullu ibn adam khata, kila mwanadamu anakosea, lakini wa khairul khata'ina tawwabun, mbora katika wale wenye kukosea ni yule anayemuomba Allah msamaha. Jitoe ndugu yangu, usiwe katika wale ambao watakufa madhambi yao yawe ni yenye kuendelea, ukajifanya kwamba wewe ndio kinara wa kuanzisha mambo yoyote yale mabaya. Elewa ya kwamba hata ukifa kaburini yatakukuta huko. Dhunubun la tamut. Ndio kisomo chetu cha leo ndugu zangu Waislamu. Hatuna budi kusipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri llah wa hubban li rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.